Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kusalimia kupitia jina zuri na takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana usiku wa leo kwamba nimepata nafasi tena ya kukuletea habari njema, habari ambazo ni tofauti na habari zilizozagaa ulimwenguni kwa sasa. Na kabla sijakuletea habari hizi, hebu ngoja nikuambie ya kwamba mimi naitwa mchungaji ndugu yako Leonard Majura Mwizarubi. Ninachunga kanisa la EAGT mjini Arusha. Na hebu tuombe. Bwana Yesu, asante kwa wakati huu mwema, wakati mzuri ambayo umenijalia mimi kusimama mbele ya mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu ambaye ametenga muda kwa hiari yake mwenyewe ili apate kusikia habari njema kupitia kinywa cha mtumishi wako. Naomba maneno haya ninayokwenda kuyanena uyajalie neema ndani ya moyo wake anayenisikia, na maneno haya yawe ni funzo kubwa katika maisha yake na yamuondolee kiburi kabisa, ajue ya kwamba hivi alivyo ni neema ya Mungu tu. Baba, nakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Siku wa leo nataka nikuletee somo maalum ambalo mimi nimejifunza mwenyewe katika maisha haya niliyo nayo, na ukilielewa sawa sawa somo hili litakufinyanga na hutajiinua tena wala kujiona wewe ni chochote wala lolote, na ukadharau wengine ukadhani wewe ni mtu bora sana. Kichwa cha somo kinaitwa Niko hivi nilivyo leo kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Niko hivi nilivyo leo, wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, unaponiona mimi hapa mtumishi wa Mungu Leonard Majura Mwizarubi hivi nilivyo leo ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Nikusomea andiko mstari ninaopenda sana, japo leo nitakuwa na mistari mingi, lakini katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 na ule mstari wa 11, mwandishi wake ni Mfalme Sulemani, anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio wanaoshinda katika michezo, wala si watu walio hodari, unaona, wanaoshinda vitani. Anaendelea kusema tena, wala si wenye hekima wanaopata chakula. Na anasema tena, wala si watu wa ufahamu wanaopata mali, wala wenye ustadi wanaopata upendeleo. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Sasa ninaposema neema, nimejaribu kutafuta tafsiri nzuri ambayo inaelezea neno hili neema kwa uzuri wake. Mwandishi hapa anaposema ni bahati, nimesema neema ni mtu anayepata bahati kutoka juu kwa Mungu, ambayo yeye mwenyewe hakuitegemea wala kwa kweli hakustahili kabisa kupata ile bahati. Mungu anaamua tu, unaona, kumpa mtu neema.
Sio kwa sababu amestruggle sana, sio kwa sababu ametumia juhudi kubwa sana kuwa hivi alivyo. Mungu anampa tu ile neema. Na ukielewa hili neno nalolisema neema, ukaelewa kwa undani wake, unaona, hutaishi, unaona, hutaishi maisha ya kujivuna, hutaishi maisha ya kujiona wewe ni bora kuliko wengine, hutaishi maisha ya kudharau watu wengine eti kwa sababu wewe uko hivyo ulivyo. Nataka niliseme neno hili kwa undani sana, kwa sababu nyakati tulizo nazo na katika ulimwengu huu tunaoishi, kuna watu wanaodharau watu wenzao. Kuna watu wanaojiona wao ni bora kuliko wengine. Kuna watu wana majivuno, wana tambo zao. Unaona? Hata kama ni maumbile, wewe kujiumba, ulijikuta tu uko hivyo ulivyo leo. Unaona? Hukumwambia Mungu niumbe hivi. Yaani ulijikuta tu wakati umezaliwa kutoka tumboni mwa mama yako na baba mwa mama yako, umekuwa kupata ufahamu ukajikuta uko hivyo ulivyo. Huna mchango wowote wa wewe kuwa na sura hiyo uliyo nayo. Huna mchango wa aina yoyote. Ni ile neema ya Mungu. Mungu akataka uwe hivyo na ndivyo ulivyo mpaka sasa hivi. Haya ni maneno ambayo natamani sana yaingie, kwa ujielewe kwamba hivi nilivyo au hivyo ulivyo wewe ni ile neema ya Mungu tu. Hata Bwana Yesu kuniokoa mimi, kwa kweli sikuwa na vigezo vya aina yoyote ile, lakini alikuja kutafuta na kuniokoa kutoka jalalani kabisa. Sikuwa na sifa za kibinadamu. Unaona? Ndio sababu mtumishi wa Mungu Paulo anawaandikia Wakorintho maneno haya, Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 26, anaandika maneno kwa kiwango cha hali ya juu sana. Anaandika maneno kwa kiwango ambacho nashangaa. Anasema, maana ndugu zangu, mstari wa 26, Korintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba sio wengi wenye hekima ya mwilini, wala sio wengi wenye nguvu, wala sio wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia hii aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Anaandika maneno haya kwa ufunuo mkubwa, kwa ufunuo mkubwa sana, ili asiwepo mtu wa kujivuna, asiwepo mtu wa kujiona. Hata kama atatumiwa kwa viwango vikubwa, ajue ni Mungu tu ameamua kumtumia. Hana sifa yeye kama yeye ambazo anaweza akatembea anajivuna nazo kwamba yuko hivyo alivyo kwa sababu ya uwezo wake fulani. Kwa hiyo haya maneno ni maneno ya ajabu sana ambayo nataka nikuambie usiku wa leo, wewe mtazamaji wangu ambaye umetenga muda wako kukaa kuyasikiliza, yakufae, yakufae kabisa. Mtume Paulo anapoandika waraka kama huu, nilikuwa nafuatilia sana maisha yake na nyaraka zake. Ni mtume ambaye ameandika neno neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, unaona, iwe pamoja na watu wote kuliko mwandishi yeyote ile au mtume yeyote ile. Unaona, yeye Paulo moyo wake alitaka, Paulo alitaka kila atakayesoma waraka wake asimuone Paulo kama mtu msomi sana, asimuone Paulo kama mtu maalum sana wa tofauti sana, lakini amuone kama mtu ambaye alipata neema tu kwa Mungu. Naona? Basi yani Paulo, kama kuna mtu alielewa na akaishi kwa unyenyekevu, akaishi bila kudharau wengine, akaishi bila kujiona, bila majivuno, basi Paulo ni miongoni mwa watu hao, kwa sababu alifahamu kwamba hivi alivyo yeye kama Paulo ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Unaona? Ndio sababu aliandika neno neema sana sehemu mbalimbali. Unaona? Ukisoma kitabu cha Warumi amekiandika yeye, lakini alivyoanza na alivyomaliza anaanza na hilo neno neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma kitabu alipokuwa anaandika waraka kwa Wakorintho wa kwanza na wa pili, bado anaanza na neema na anamaliza na neno neema. Ukisoma alivyoandikiwa Galatia, anaanza na neema na anamalizia na neema. Alivyoandikia Waefeso, anaanza na neema na anamalizia na neema. Alivyoandikia Wafilipi, anaanza na neema ya Bwana na anamalizia na neema. Alivyoandikia Wakolosai, anaanza na neno neema ya Bwana na anamalizia na neema ya Bwana. Alivyoandikiwa Thesalonike wa kwanza na wa pili, anaanza na neema na anamalizia na neema. Alivyomwandikia mwanaye Timoteo waraka wa kwanza na wa pili, anaanza na neno neema na anamaliza na neno neema. Alivyomwandikia mwanaye Tito, anaanza na neno neema na anamalizia na neno neema. Alivyomwandikia mwanaye Filemoni, anaanza na neno neema na anamalizia na neno neema. Na neno lile ndio limepelekea wakati mwingine kutushawishi kujua ya kwamba Paulo ndiye mwandishi wa kitabu cha Waebrania, kwa sababu anamalizia na salamu zake alizokuwa anazitoa kila alipoandika waraka neema. Anamalizia waraka wa Waebrania na neno neema. Kwa hiyo yote yale aliyaandika na alianza nyaraka zake zote hizo na neno hilo. Lengo kubwa lilikuwa linataka kuwapa watu ujumbe ya kwamba ni neema ya Mungu tu ndiyo imemwezesha kwanza kuandika ule waraka, ndiyo imemwezesha kuishi maisha matakatifu, ndiyo imemwezesha naam hata kupata ufunuo wa kuandika zile nyaraka, awajue kwamba ni ile neema ya Mungu basi. Maana katika sifa za kibinadamu yeye hakuwa miongoni mwa waliokuwa na sifa za kuitwa na Bwana wetu Yesu Kristo amtumikie. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 7, Matendo ya Mitume ile sura ya 7, ule mstari wa 59 na wa 50, mstari wa 59 na ule wa 50, Biblia inasema wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabia dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake Stefano. Biblia ya Kiswahili inasema akiona vema, lakini Biblia ya asili Kiyunani inaeleza wazi kwamba yeye ndiye aliyetoa kibali, ndiye aliyeidhinisha Stefano apigwe kwa mawe Mpaka auawe. Na hiyo haikutosha, ile sura ya 9, unaona sura ya 9 mstari wa kwanza nasoma: lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Yaani mpaka Yesu mwenyewe aliona Sauli ni mtu aliyejaa maudhi. Unaona, lengo lake kubwa, misheni yake kubwa ni kuhakikisha anaua watu wa njia hii. Kwa hiyo kama ni zile sifa kwamba aitwe na Mungu, hakuwa na sifa kabisa. Sasa katika hizi mission za kutesa kanisa, za kuua watakatifu, Yesu anakutana naye. Unaona sasa kwa nini anakuja kuandika neema mara nyingi? Aliona ya kwamba hakustahili kwa matendo yake ya mwili aliyokuwa anayafanya dhidi ya kanisa la Bwana. Hakuwa na sifa kabisa. Unaona, hakuwa na sifa kabisa, nimekusomea hapa. Lakini huyu Mungu wa huruma, huyu Mungu ambaye anaachilia neema zake kwa kila anayempenda, anakutana na Sauli njiani katika harakati zake za kwenda kufunga watakatifu. Anasema hivi ule mstari wa 3, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kufanya. Unaona, unaweza ukamshangaa Mungu kweli, kukutana na muuaji alafu anaambia nenda ingia mjini, utaambiwa ya kupasayo kufanya. Ukisoma ule mstari wa 10, bado Yesu kwa kushughulika anamwagiza Anania. Mstari wa 10 anasema, basi palikuwa Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana Yesu akamwambia katika maono, Anania. Naye Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akamjibu Bwana akasema, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Sikiliza. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompata kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, Akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mstari wa 20, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mstari wa 21, na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa Yesu ndiye Kristo. Kwa hiyo Paulo anapoandika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, alikuwa yuko mbali sana. Alijua hivyo alivyo ni kwa neema tu. Ndio sababu hakuwa na majivuno hata siku moja. Na siku moja akawaambia Wafilipi neno kubwa sana. Ukisoma Wafilipi ile sura ya 4 na ule mstari wa 13, akawaambia, ninayaweza mimi mambo haya yote katika yeye anitiaye nguvu. Sina uwezo wangu mwenyewe, ila kuna nguvu, kuna neema ya Mungu iliyo juu yangu ambayo inaniwezesha kuhubiri, inaniwezesha kulala njaa, inaniwezesha kushinda vita, inaniwezesha kuvumilia majaribu, inaniwezesha hata ninapopigwa karibu ya kufa nikiinuka, si kwa nguvu zangu, lakini ni ile neema ya Mungu. Na ameeleza kwa mapana sana mtumishi huyu juu ya eneo hili neema katika Wakorintho wa pili ile sura ya 12, utasoma kwa wakati wako jinsi ambavyo alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Unaona, akaona mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyaona, akasikia sauti ambazo hapa duniani hajawahi kuzisikia. Hata aliporudi katika mwili, Sauli akaona amepata neema isiyo ya kawaida na akamtumikia Mungu kwa bidii kubwa. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza usiku huu wa leo, nataka ujione hivyo ulivyo ni neema ya Mungu. Neema tu. Neema tu kabisa. Unakaa na watoto wako wanakusikiliza, wanakutii, hawavuti bangi kama watoto wa wengine. Usijivune ukafikiria kwamba we ni fundi na bingwa unafundisha sana. Hapana, ni ile neema ya Mungu juu yako na juu ya watoto wako na juu ya ndoa yako. Nataka neno hili likuingie sana. Yaani uondokane na kiburi cha kudhani kwamba una juhudi zako mwenyewe zinazokufanya hivyo ulivyo ufikie hapo. Hapana. Ngoja nikupe mfano, ili utanielewa tu katika somo hili kabisa. Nikupe mfano katika Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Samueli wa kwanza na ile sura ya 16. Kuna maneno ya ajabu sana hapa, unaona, ambayo mimi huwa nayapenda sana. Samueli wa kwanza na ile sura ya 16. Sikiliza maneno haya. Ule mstari nianzie tu mstari wa kwanza kabisa, tazoma haraka. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda. Nami nitakuonyesha utakayotenda, nao utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki, Wakitetemeka. Nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu, mtoto mkubwa wa mzee Yese huyo, akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Sikiliza mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Sikiliza majibu yake. Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huko. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamwijilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Bwana akaondoka akaenda zake Rama. Hiyo Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Daudi ni miongoni mwa watu ambao wala hata hawakufikirika hata na baba yake. Nikachunga kondoo tukako huko porini huko huko. Unaona, tunaposema neema, mpendwa wangu, lazima uelewe Daudi hakuwa ameota hata ndoto kwamba itatokea siku moja awe mfalme. Kwanza ni katoto ka mwisho huko kadogo kabisa kwa kuzaliwa. Hata katika desturi za Kiyahudi walikuwepo hawa, unaona, akina watu wakubwa akina Eliabu, kina Shama, kina Abinadabu, mpaka msururu wa watu wote saba. Kwa hiyo yeye atakuwaza, lakini neema ya Mungu ni ya ajabu sana. Bwana akasema, huyu anayedharauliwa, huyu anayechunga kondoo tu porini, ndo nataka awe mfalme. Unaona, Bwana akamchagua, na ni kitu ambacho napofikiria nashangaa sana, nashangaa sana. Kwa hiyo sababu unapozungumza masuala ya hivi ulivyo, ni neema ya Mungu tu kuwa hivyo ulivyo. Kuna wa aina yako mlizaliwa nao siku moja, baada ya mwezi mmoja wakafa. Nimesafiri sana katika nchi hii ya Tanzania sana. Nimesafiri na kuzunguka kila mkoa, si mara moja. Naona kuanzia mpaka Sumbawanga, Mbeya, Ruvuma, Songea, yote hiyo, Njombe, Mtwara, kote nimezunguka. Unaona, Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, hiyo nimetembea sana. Arusha hii, Dodoma ndo naenda kila leo. Kilimanjaro, Tanga, Pwani yote hiyo. Nenda mpaka Singida yenyewe mpaka nimeishi, Shinyanga, Tabora, Kigoma. Hakuna mkoa sijakanyaga. Nimeenda tena, wakati tunaenda na gari na dereva anaendesha.
Naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi. Sio kwa sababu nina dereva fundi na bingwa sana, ni ile neema ya Mungu. Kuna mtu anaanza tu safari, hata sio ya kwenda mbali, arudi nyumbani salama. Pendwa wangu, mtazamaji wangu naye nisikiliza na kunitazama siku wa leo na kueleza maneno haya, nataka hata utakapokwenda kulala usijivune, usijione uko hivyo ulivyo kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya bidii zako. Ni neema ya Mungu. Daudi katika maisha yake alijua neema ya Mungu imemfikisha hapo alipo. Basi ukijua ni neema ya Mungu hutadharau mwingine. Leo nina afya njema kwa kweli, namshukuru Mungu, lakini wako wa aina yangu wengine leo wana pressure, leo wana sukari, leo hawawezi kusoma kwa macho bila miwani kama mimi. Leo wana dhiki kubwa sana, sio kwa sababu wanataka, hakuna. Wala mimi ninaposoma sio kwa sababu labda ni fundi sana, hamna. Ni ile neema ya Mungu, amenijalia kwenye macho, amenijalia kwenye afya, ameujalia moyo, amejalia mapafu. Neema ya Mungu tu, hakuna jambo la kujivunia hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo Daudi ambaye hakutazamia bahati ikawa juu yake, Daudi akatawala Israeli. Ndugu zake walijaribu kumkasirikia sana na kumuona kama ana kiburi, lakini sivyo. Daudi alikuwa ni mnyenyekevu sana, kwa sababu alijua amekuwa hivi alivyo kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu yake. Nikupe mtu mwingine wa ajabu sana ambaye alipata neema. Nataka somo hili, mpendwa mtazamaji wangu, kwa kweli ulielewe vizuri. Nataka ulielewe vizuri. Mtu mwingine ambaye alipata neema ya ajabu anaitwa Esther. Kitabu cha Esther sura ya 2. Ngoja nikusomee maandiko. Esther ile sura ya 2. Ukisoma ule mstari wa 5 unasema hivi: basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bini Yairi bini Shimei bini Kishi wa kabila ya Benjamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Huyu Nebukadreza mfungwa ambaye amechukuliwa mateka kwenda ugenini, alikuwa anamlea. Biblia inasema naye alikuwa anamlea Hadasa, yani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa huyu Esther hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa ana umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Pata hiyo picha. Yatima. Inawezekana ninapozungumza yatima asiye na baba wala mama usielewe vizuri zaidi, lakini ni binti aliyeishi kwa unyonge. Hata malezi aliyolelewa na Mordekai, na Mordekai naye ni mfungwa, sio kwamba Esther alipata elimu. Ile sura na uzuri alizaliwa nao, alijikuta tu amezaliwa hivyo hivyo, lakini hakuwa na vigezo labda Esther asome sana. Hapana. Unaona? Hapana. Sasa ili kufanya story hii kuwa fupi, maana nikisoma maandiko ni mengi sana, mengine utasoma nyumbani baadaye. Unaona? Nataka nisome ule mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esther, Binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wote wake wote na watumishi wake, yani karamu yake Esta. Akafanya na msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawa sawa na ukarimu wa mfalme. Pata tu ile picha ya huyu binti ambaye ni yatima, hana baba, hana mama, analelewa tu na mjomba wake. Itolewa tangazo apelekwe mabinti wazuri ili mfalme achague kati ya mabinti wazuri nchi nzima ya Babeli. Unaona? Wengine inawezekana walipokuwa naenda kwa mfalme walikuwa wanaongea hata Kibabeli kabisa. Lakini ajabu, Biblia inasema Esta peke yake akapata neema, akapata kibali machoni pa mfalme Ahasuero, akatiwa taji na akavikwa pete awe malikia. Haya ni mambo ya ajabu. Haya ni mambo ya kushangaza. Ninaposema neema hapa, Esta hajafanya juhudi yoyote, lakini kwa sababu Mungu alipanga na akaachilia neema, Esta anaingia kuwa malikia. Ni ajabu sana. Haijalishi ni yatima, haijalishi ni mfungwa, ni mkimbizi katika nchi ile, Bwana alipoachilia neema, Ahasuero hakuona hayo. Esta akawa malikia, akawa malikia. Unajua jambo hili liliwakera watu wengi, hata majemedari wake waliokuwa wakimlinda Ahasuero. Ukisoma ule mstari unaofuata, kuna vitu huwa navisoma hapa vinanishangaza sana. Ule mstari wa 21, ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, huyu Bigthana na Tereshi, wangoja mlango, walighadhabika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malkia, naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Yani walipata hasira. Hivi huyu mfalme huyu kwa nini anaacha wasichana wote wa Babeli wazuri anaenda kuoa haka katumwa haka? Ghadhabu, huyu hafai hata kuishi. Unaona? Hafai hata kuishi. Ziko neema ambazo Mungu anawapa watu wake mpaka zinawachafua watu mioyo, zinawapa mchafuko wa mioyo. Kumbe ni neema ya Mungu. Esta akapata neema hata kama walikereka watu. Mungu anapoachilia neema yake kwa watu wake, hata ungekereka huna la kufanya. Neema.
Yaani ninapokuwa nasema habari hizi usiku huu wa leo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naomba unipe moyo wako ili usijitaabishe bure, usijitese bure kuchukia watu. Unaweza ukataabika ukafanya kazi usiku na mchana kwa jasho, kama neema ya Mungu haijaachiliwa juu yako huwezi kupiga hatua. Japo ni muhimu kufanya kazi, lakini lazima utazamie neema za Mungu. Ngoja nikupe mtu mwingine watatu, kitu ambacho kinanishangaza sana katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka na ile sura ya kwanza, Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Biblia inasema maneno haya: mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mstari wa 38, Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Hapa Mungu amesema tu kabisa, Mariamu umepata neema. Umepata neema. Wakati mwingine nimekuwa najiuliza maswali mengi sana, kwa nini Biblia imenyamaza sana kuhusu wazazi wa Mariamu? Labda mwenzangu mimi unayenisikiliza na kunitazama, na wewe nikupe hiyo homework. Biblia imenyamaza tu kabisa, haituelezi baba yake na Mariamu ni nani na mama yake na Mariamu ni nani, unaona? Ila inatuambia tu kwamba Mariamu alikuwa anatoka katika ukoo wa Daudi basi, unaona? Basi. Lakini namba mbili, Mariamu alikuwa anaishi katika mkoa uliodharauliwa sana na wasomi wa Kiyahudi, yani kule Galilaya. Yeye alikuwa anaishi kwenye kamji kadogo tu kanaitwa Nazareti. Nazareti. Wasomi wa Kiyahudi walidharau Galilaya. Unaona? Lakini wasomi wengine wanatuambia Mariamu hakuwa msichana mrembo sana. Unaona? Mariamu hakuwa msomi sana. Hapana. Hakuwa mtu wa vidato. Yeye akachaguliwa tu, akapata neema tu kumzaa mwanaume Yesu, Bwana wa ulimwengu mzima. Mariamu akajulikana. Leo Mariamu anajulikana na habari zake zinasoma dunia nzima. Mtu ambaye anatoka kwenye kamji kadogo, mtu ambaye anatoka kwenye kamji kalikodharauliwa, mtu ambaye hata wazazi wake baba na mama hawajulikani.
Lakini Bwana akampa neema. Ndio sababu maisha ya Mariamu alitembea kama mama aliyepata neema. Kama mama aliyepata neema. Mimi naguswa sana na Mariamu. Unaona? Naguswa sana. Mtazamaji wangu unapozungumza maneno haya, mimi najijua pia Mungu alikonitoa. Sina la kujisifu kabisa. Ni ile neema ya Mungu tu niliyopata. Neema isiyo ya kawaida. Ndio sababu Mariamu akamuuliza malaika, litakuwaje jambo hili? Mimi sijui mme. Unaona? Kwa hofu kubwa na kuogopa, tazaaje mimi huyu mtu anayeitwa Yesu atakayeleta ukombozi duniani? Ndio sababu ukimwangalia Mariamu hata wakati wa mimba yake, Mariamu akutembea anatambia watu, mtakoma nyinyi sasa na mimba ya mtu atakayeokoa ulimwengu mzima, mlikuwa mnanidharau, sasa mtaniheshimu. Hakusema maneno kama yale. Alijaa hofu na kumwadhimisha Mungu. Unaona? Alijaa hofu na kumwadhimisha Mungu sana. Ukisoma ule mstari wa 46 unasema hivi, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Unaona? Kwa kuwa tokea sasa tazama vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Haya ni mambo ya ajabu sana. Akamwadhimisha Mungu, akamtukuza Mungu, kwa sababu alijua amepata tu neema, mpata tu neema, pata tu neema. Napenda sana jibu la malaika aliyemwambia alipouliza, itakuwaje mimi simjui mme? Malaika wa Bwana akamjibu ule mstari wa 35, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Haya maneno yanachoma ndani kabisa. Yaani hivi nilivyo, unaona, ni nguvu za Mungu tu zinanifunika kama kivuli katika ulimwengu huu ulioharibika. Navuka mambo mengi, sio kwa uwezo wangu, lakini iko nguvu ya aliye juu ambaye imenifunika kama kivuli. Huko uwezo kutoka juu. Unaona? Haleluya. Unajua mwanadamu si chochote kabisa. Ngoja nikwambie ili unielewe vizuri. Katika Zaburi ile ya 8, Zaburi ile ya 8 kuna maneno ya ajabu sana huwa nikiyasoma. Daudi alisema maneno makubwa sana kwenye Zaburi ya 8. Zaburi ya 8 Daudi anasema maneno makubwa sana. Sikiliza nikwambie. Mstari wa 3 Daudi anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi za vidole yako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota alizozirakibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji na utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho juu ya bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote. Mtu ni kitu gani? Mfalme Daudi alipotafakari akazama ndani kabisa, unaona, akauona uumbaji wa Mungu na maajabu mengine mengi. Alafu vitu vyote hivyo alivyoshughulika navyo Mungu, Akavitia chini ya mwanadamu. Leo ng'ombe wanachinjwa, sisi tunakula, na wao ni viumbe walioumbwa. Ndege tunakamata ndege kama kuku, kanga na ndege wengine, bata mzinga tunakula, na wenyewe wana uhai, wana haki ya kuishi, lakini Mungu akasema mwanadamu hiki kiwe chakula chake. Daudi aliona ni maajabu. Inawezekana wewe unapomchinja kuku ukamla, unaona kama haki yako, lakini kama si neema ya Mungu, Mungu alivitia vyote chini ya miguu yako, kuku usingeweza kumla wewe, usingeweza. Yaani neema ya Mungu ni ya ajabu juu ya mwanadamu. Sasa ile nguvu, nataka nisisitize hapo kidogo. Ile nguvu iliyoshuka ikamfunika Mariamu akazaa. Unaona? Yaani ile nguvu iliyoshuka ikamwezesha Mariamu kubeba mimba akamzaa Yesu. Mimi nimegundua kabisa kwamba hii ndiyo nguvu inayotuwezesha hata sisi leo kufanya mambo makubwa, kutenda mambo ya ajabu mpaka wanadamu wanabaki wakitushangaa. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa akili zetu, lakini iko nguvu kwa neema ya Mungu ambayo Mungu anaiachilia juu yetu. Siku moja nilipokuwa nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, Matendo ya Mitume ile sura ya 3, Matendo ya Mitume ile sura ya 3, Mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaenda, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Unaona, ni kitu cha ajabu sana. Ndio sababu Petro aliyedharauliwa alipewa jina la kwanza, yeye alikuwa anaitwa Simoni, yani unyasi. Yesu akamuita kwa neema. Yesu akampa mamlaka kwa neema. Unaona? Yesu akampa karama ya imani, karama za kuponya wagonjwa, unaona? Karama za matendo ya miujiza. Petro alipewa, anamshika huyu kiwete ambaye madaktari wameshindwa, bingwa. Yeye anamshika tu mkono, anatamka tu kwamba kwa jina la Yesu simama. Na yule kiwete anasimama, anatembea, na mifupa inaungwa na kila kitu. Yaani neema ya Mungu, ndugu zangu, ni neema ya ajabu sana. Unaona, ni neema ya pekee yake sana. Nataka nikuombee. Wakati umeinamisha kichwa chako na umefunika macho yako, unapumua kwa neema, mpendwa wangu. Figo zako zinafanya kazi yake kwa neema kubwa. Ini lako linafanya kazi zake kwa neema kubwa.
Mifupa ya miguu ya mwili wako unasimama, unatembea kwa neema kubwa. Una ndoa yako iko salama kwa neema. Watoto wako wanakutii, wanakusikiliza, ni wazima kwa neema kubwa. Naam, neema ya Mungu tu inatufanya kuwa hivi tulivyo. Kuna nguvu za aliye juu ambazo zimetufunika. Tunalala hoi, hatuna bunduki, hatuna pisto, lakini hakuna mchawi wala jambazi linalokuja likatuweza. Mimi ni nani na wewe ni nani? Kwa nini usiku huu wa leo, wakati nasema maneno haya ya uchungu sana, usigeuke ukatoka kwenye kiburi chako na kwenye majivuno yako na kwenye kudharau watu wengine? Bwana ndiye anayetupa hewa tu tunavuta. Angetaka kututoza kodi yake, nani angeweza kulipa kodi ya hewa? Bwana anayaendesha maisha yetu. Hebu sema, Bwana Yesu, niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema yako tu. Sema tena, niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema yako tu. Naungama mbele zako juu ya kiburi nilicho nacho cha kukudharau wewe na kujiona mimi ni mtu bora. Usiku huu wa leo nimejua ya kwamba naishi kwa sababu ya neema yako, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, sio kwa akili zangu. Umenichagua kutoka miongoni mwa mamilioni ya watu, wengine wasomi sana. Kama tu kuokoka wangekuwa wanaokoka wenye uwezo na wasomi, mimi simo. Ni huruma zako tu umeniita kama Daudi miongoni mwa rundo la watu, ukanitafuta mimi ambaye kwa sifa za kibinadamu sikuwa nazo hata mbele ya wazazi wangu. Umenikalisha hapa nilipo. Usiku huu wa leo nanyenyekea mbele zako. Nipe moyo wa kukupenda na kukuadhimisha kama Mariamu, katika jina la Yesu. Ngoja nikuombee sala fupi. Bwana Yesu, kwa mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu usiku huu wa leo, kwa kuwa ametambua kwamba hivyo alivyo ni kwa neema yako tu, wewe uliyezidisha neema kwa wale ambao walitambua kwamba neema yako imewafanya wawe hivyo walivyo, kukawa na nguvu iliyowafunika. Namuombea nguvu zako zimfunike toka juu, zimwezeshe kuona mambo makubwa yasiyo ya kawaida na aende mbali. Na kila atakapoenda mbali asijivune, ajue wewe Mungu ndiye unayemtia nguvu na kumwezesha kuyafanya hayo anayoyafanya. Iwe ni biashara yake, iwe ni malezi ya watoto wake, iwe ni afya yake, iwe ni ndoa yake, ajue bila wewe hayo yote adui anaweza kuyashambulia kwa dakika na yakasambaratika. Umfunike kwa nguvu zako wewe uliye juu, usiku na mchana, anaposafiri, anapokwenda ofisini, anapokuwa kazini, anapokuwa angani, afunikwe na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki na kutakia kuwa na usiku mwema, na ulitafakari jambo hili kwa undani sana. Amen.
EAGT.
Sibuka TV.